Mmeliheshimisha taifa. Hivi sasa Tanzania tunajivunia kwamba ndio nchi pekee barani Afrika ambayo imeingiza timu mbili katika robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Hakuna cha Misri, hakuna cha Morocco, hakuna cha Tunisia, hakuna cha Afrika Kusini. Tanzania imeingiza timu mbili, Simba pamoja na Yanga. Huu ni mwanzo wa safari ya mafanikio.
Ningesema tu ile timu nyingine mwisho.
Mwanzo wa safari ya mafanikio. Tumeingia robo fainali. Miaka yote tumekuwa tukiishia robo fainali. Leo nimeiona timu ya kucheza fainali. Uwezo mnao, nia mnayo na sababu mnayo. Lazima safari hii kucheza fainali. Tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna uongozi mzuri. Kwa hiyo wachezaji, tusibweteke. Huu sio mwisho wa safari. Hapa ni mwanzo. Kwetu sisi Simba, robo fainali ni jambo la kawaida. Tumeingia miaka yote. Hakuna kipya. Kipya tunachokitaka ni kwenda zaidi na kufika fainali. Tumebakiza hatua mbili tu. Tupige mtu robo fainali, tupige mtu nusu fainali, tunakuwa tumefika fainali. Na mmesikia Mama Samia Suluhu Hassan amesema kwenye robo fainali kila goli milioni 10. Nusu fainali kila goli milioni 20. Na fainali kila goli 50,000, milioni 50. Katika mpira mkifikia hatua hii, mmefikia hatua kubwa sana ya kuwa sokoni. Unaiweka sokoni timu yako, unajiweka sokoni we mwenyewe. Na bahati nzuri Simba ni timu ambayo haizuii mchezaji kwenda kucheza kokote kule. Kupitia hatua hii wengi mtakwenda kucheza Ulaya. Kwa hiyo tujitume, tupambane, safari hii tunataka tufike fainali. Simba! Simba! Sijamsikia Inonga akisema Simba! Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, umesahau timu inayozuia wachezaji.